Siku ya leo nataka kunena kuhusu kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu kiroho. Na nataka ufungue Biblia yako pamoja nami Mwanzo 5 mstari wa 21 mpaka 24. Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunanena juu ya kutembea na Mungu katika hali yetu ya kiroho. Na hapa Biblia imetupatia mfano wa mmoja ambaye alitembea na Mungu kwa miaka 365. Na siku moja Mungu akamtembelea, na walipokuwa wanatembea pamoja wakaenda kabisa mpaka Henoko kwa imani. Biblia inasema ya kwamba hakuonja kifo kwa sababu ya kuwa rafiki wa Mungu. Na Biblia inasema Henoko alipokuwa na miaka 65 yeye alimzaa Methusela, kijana wake wa kwanza. Na baada ya kutembea na Mungu miaka 300 akazaa vijana na wasichana. Akapata watoto wengine baada ya Methusela. Na miaka yote ambayo huyu mtumishi, huyu mtu wa Mungu aliishi ni 365 years. Na jambo ambalo linanifurahisha ni kwamba Methusela alikuwa na jamii. Kuna wakati sisi tunasema ya kwamba hatuwezi kutembea na Mungu vizuri kwa sababu ya shida na masumbuko ya jamii. Jamii ambazo Mungu ametupatia. Mungu ametupa watoto, Mungu ametupa mke na watoto na jamii wengine ambao wanatuzunguka. Na mara nyingi watu wengi wameshindwa kumtumikia Bwana. Wameshindwa kutembea pamoja na Mungu wakisingizia jamii zao. Siku ya leo nataka nikuondoe mawazo yako mahali pale na nikuonyeshe ya kwamba unaweza kumtumikia Mungu katika hali ambayo uko sasa ya kuwa na jamii kubwa au jamii ndogo. Jamii sio kikwazo cha kutembea pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Henoko kuwa na jamii haikumuondoa yeye akawa mbali na Mungu, lakini waliendelea kutembea. Na mwisho kabisa kuna jambo nataka nikuonyeshe ya kwamba jamii yako wasikufanye ukose kutembea na Mungu. Ya kwamba unashughulikia jamii kiasi ya kwamba haupati nafasi ya kwenda ushirika. Unashughulikia jamii kiasi ya kwamba haupati nafasi ya kuomba. Unashughulikia jamii kiasi ya kwamba unashikwa na msukumo wa damu, unakosa nguvu ya kuwasaidia. Waachilie kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikuhitaji hatabeba jamii, atakubeba wewe. Na ukiangalia hapa, Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alimhitaji Henoko aende akae pamoja naye, hakujali jamii. Alitembea na Henoko mpaka hakuonekana tena. Maandiko inasema ya kwamba akamtoa, akaenda na yeye, akaacha akina Methusela, akaacha hawa wengine huko duniani. Walipoulizwa walisema ya kwamba Henoko alitembea na Mungu na hakurudi. Haleluya! Alitembea na Mungu na hakurudi. Kwa hivyo nataka nikuweke Nikutie moyo ya kwamba jamii zetu zisifanye tukose ushirika pamoja na Mungu, kwa sababu Mungu akikuita anakutoa katika jamii zenu na anakutumia kwa wakati wake. Alimuita huyu Ibrahimu akamtoa katika jamii yao huko nchi ya Wakalidayo, na akamtumia Ibrahimu kuwa taifa, kama taifa teule, akamfanya kuwa baba wa taifa teule, na akambariki, akamtoa katika jamii zao. Hata asubuhi ya leo na adhuhuri hiyo njema, nataka nikuambie, tamani kutembea na Mungu katika hali uliyo nayo sasa, na umtumikie Mungu kuliko vile ulivyomtumikia jana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo ndugu zangu, Bwana anataka kutembea na wewe kama vile alivyotembea na Enoko, kama vile alivyotembea na Adamu. Alimtembelea Adamu kila jioni kabla Adamu kuanguka katika dhambi. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipendezwa kumtembelea Adamu kama vile alivyotembea na Adamu. Hivyo vivyo hivyo Mungu anataka kutembea pamoja na wewe. Mungu anataka kutembea na wewe kama vile alivyotembea na Eliya. Eliya alitembea pamoja na Mungu. Aliitisha moto kutoka mbinguni, moto ukashuka na ukachoma madhabahu, na akapata ushindi dhidi ya maprophet of Baal katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hata sasa Mungu anataka kutembea pamoja na wewe. Mungu anataka kutembea pamoja na wewe. Eliya alikuwa mtu mmoja. Maandiko inasema ya kwamba kwa sababu alipatana na Mungu vizuri, yeye aliomba na miaka 3.5 hakukunyesha mvua, na pia akasimama tena akaomba, mvua ukanyesha. Praise the name of the Lord. Kutembea pamoja na Mungu. Mungu anaheshimu wale ambao wanatembea pamoja na yeye. Na jambo ambalo linanishangaza ni hili: miaka yote ya Enoko ilikuwa ni miaka 365, na alitembea na Mungu miaka hiyo yote 365 years. Na mwaka moja, nilipokuwa nafanya hesabu yangu ya kawaida, nilipata mwaka moja una siku 365. Si mwaka moja una 365 days. Sasa hiyo inaonyesha ya kwamba unaweza kutembea na Mungu kila siku for 365 days bila kukasirika mwilini, bila kukasirika, bila kufanya vituko, bila kuondoka katika njia ya Mungu. 365 days. It is possible. Inawezekana katika jina la Yesu. Si Bwana asifiwe. Ikiwa huyu Enoko alitembea miaka 365 na siku moja, na mwaka moja ina siku 365. Sasa kwa sababu sisi hatuwezi kuishi hiyo miaka 365, si basi tuishi kila siku pamoja na Bwana. Kila siku tutembee pamoja na nani? Na Bwana. Amen. Si inawezekana ndugu zangu? Kama iliwezekana kwa Enoko, si inawezekana kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Na kwa hivyo ili iwe possible, for it to be possible, ni lazima, ili tuweze kutimiza, ni lazima jambo la kwanza nimesema hivi, in order to walk with God we must, number one, tujuane pamoja na tumfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. The first step in walking with God na kutembea pamoja na Mungu ni kumwamini Bwana Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu. Kwa sababu Paulo anasema katika Wakorintho wa pili 5:17 ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo wakati tunajuana na Yesu Kristo, mambo ya kale yanapita. Mambo ambayo yalitufunga, ubaya uliotufanya tusitembee pamoja na Mungu unasahaulika, na sasa yote yanakuwa mapya. Kama Mungu hakutembea na wewe siku za jana, leo yuko tayari kutembea na wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana jana na siku ambazo zimepita njia zako na Mungu hazijakuwa safi, lakini leo una wakati, kwa maana maandiko inasema imekuwa, hata imekuwa sasa. Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita na tazama yote yamekuwa mapya. Mungu anasahau yale mambo yaliyofanya wewe usiweze kutembea pamoja na yeye. So it is possible to walk with God. Amen. Na njia moja ni hiyo ya kujuana pamoja na Mungu. Njia ya pili, baada ya kupeana maisha yako kwa Mungu, sasa kibarua ni kwako, ujiepushe na njia za wakosaji. Haleluya. Unajua kile kilifanya usitembee na Mungu jana ni kuwa ya kwamba ulikuwa katika maisha ya mtu wa kale ambaye hawezi kuandamana pamoja na Mungu, ambaye hakukuwezesha maisha yako kupelekana na Mungu wetu, maisha ya kale. Lakini sasa umejuana na Kristo Yesu, maisha yamebadilika, yamekuwa mapya. Sasa Biblia inasema katika Zaburi 1 na mstari wa kwanza inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia za wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Baada ya kutolewa katika maisha yako ya zamani, katika utu wako wa kale, baada ya Mungu kukutoa pale, ni vizuri ujiepushe na njia za wakosaji ili uweze kuandamana pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kutembea na Mungu, and don't forget, I say walking with God spiritually, kiroho. Kama unataka kutembea na Mungu kiroho, ni lazima ujiepushe na njia za wakosaji. Hapa kijiji chetu na kila mahali, we say now the world is a village. Dunia imekuwa kama kijiji. And there are so many bad things that are happening in the world. Usijihusishe na yale maovu yanayotendeka katika ulimwengu katika jina la Yesu Kristo. Lakini na pia maandiko inasema ya kwamba usiende katika shauri ya watu wabaya. Biblia inasema ya kwamba usidanganyike. Ukitembea na watu wenye mashauri maovu yataharibu tabia njema ya mtu wa Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, ni vizuri hata kusimama. Ukienda ukuta watu ambao wanasengenya, and especially sisi wadada, ijapokuwa hata sasa hata wadugu wameingia kwa hiyo club. Kila mtu sasa, hatuwezi sema ati hii ni ya wadada, hii ni ya wadugu. Wote wameharibika. Lakini wale wako ndani ya Yesu wamesimama imara katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahali ambapo unasimama, sikiliza ni mambo gani yanaendelea mahali pale. Biblia inasema ya kwamba usisimame katika njia za wakosaji. Halo, katika jina la Yesu. Wala usiketi barazani pa wenye mizaha. Unajua mizaha ni mingi sana, na mtu wa Mungu ajiepushe na mzaha. Kama unataka kutembea pamoja na Mungu, jiepushe na itherũ ihunyũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Mizaha ingine itakupeleka kuzimu. Itherũ rĩngĩ rĩgũgũtwara kwa ngoma. Mwathani arotũririkana. Na unaweza kuishi maisha ya kutubu kila siku. Mungu kumbuka. Jioni badala ya kumwambia Mungu ni asante kwa sababu ya siku njema, nimeona mkono wako, Roho Mtakatifu alitembea pamoja nami. Kitu ya kwanza, sababu njia zako na Mungu sio sawa, utaanza kusema Ngai ndekera tondu nĩngũire moko-inĩ ma andũ aganu na rĩu niĩ ngoro yakwa nĩthũkire. Unaanza kwa kutubu badala ya kuingia straight kwa baba yako na kumwambia mahitaji yako. Bwana atusaidie. Mpaka unakuta wazee wengine ambao wako katika nyumba ya Mungu wameingia huko, wameanza kukula hizo buzi, wameanza kukaa katika baraza za mizaha. Ukisikia ile maneno inaongewa huko, utafunga masikio yako na unaenda kukaa pale. Mtu wa Mungu, jiepushe na njia za wakosaji katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nimesema hivi na nisikike mahali kokote, mahali ambapo mnanisikia, ni ya kwamba kama wewe ni mzee wa kanisa, umeokoka, wewe ni mzee ambaye uko kanisani na unaenda kula buzi huko, ondoka kanisani uende ukakurage buzi huko na ukae huko na hawa wenye mizaha, na usituletee kanisani katika jina la Yesu. Hakuna damu nyingine ambayo inaweza kusafisha dhambi na makosa isipokuwa ni damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu iliyomwagika msalabani Kalvari, ikapatanisha sisi na Mungu, na ndiposa leo tunatembea pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti tuthiaga kũrĩo kũu, hiyo tubusi hiyo ya baka ya kusema hata wale ati tukumbuke wale waliorara, turirikane ngomi, ati tuchijie hawa waliorara, tumwagie damu, ndio sasa wafurahi na sisi. Hatuna nafasi, ile chakula imebaki ni sisi tukule, lakini wale waliokufa wakae huko. Hatuna chakula ya kugawana na wale waliokufa. Economy ya Kenya haikubali. Economy ya Kenya haifanye nini? Haikubali ati tukule na hawa wale waliorara mavubini na sisi tukule. Hiyo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ni mzee wa kula busi, ujue hiyo busi haitafanya wewe uandamane pamoja na Mungu. Ile raimo ile itagĩrĩire, imepitwa na wakati. Hakuna haja ya mahali ambapo tulitolewa katika giza kubwa, Mungu akatupenda, akatuleta, akatuunganisha na mwana wake tuwe warithi pamoja na yeye, alafu tunataka turudi katika ile giza ya zamani. Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Halo, kama unataka kutembea pamoja na Mungu, jiepushe na njia za wakosaji katika jina la Yesu. Amen. Number 3, kama tunataka kutembea pamoja na Mungu, tulinde uadilifu wetu. Let us guard our integrity. Praise the name of the Lord. Tulinde uadilifu wetu. Biblia inasema ya kwamba katika Ayubu 1, Ayubu 1:1, Biblia inasema vizuri sana ya kwamba Ayubu alikuwa mtu wa Mungu na alikuwa mtu mwadilifu, alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu ambaye alimuogopa Mungu na alitembea pamoja na Mungu mpaka Mungu akamtolea ushuhuda. You must guard your integrity, ili hata Mungu akiwa mbinguni akutolee ushuhuda. Biblia inasema ya kwamba katika Ayubu 1:1 inasema hivi: palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu. Sikia, alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. O kiugo kĩrĩa ndakwĩra, kujiepusha na uovu.
Mstari wa 6 inasema hivi: ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Nataka kusema haria he ungano wa andũ a Ngai ona Shaitani nĩ akoragwo hau. Mahali kokote kuna ungano ya watu wa Mungu, hata shetani na ama maajenti wake hawakosi mahali pale. Biblia inasema ya kwamba wana wa Mungu walienda kusimama mbele za Bwana na shetani naye akaenda mahali pale. Hebu sikia. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umeibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguze hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. You know, shetani alitaka kuchallenge the integrity of Job. Alitaka kuchallenge, kuweka changamoto. Alitaka kusema Ayubu anamcha Mungu kwa sababu ya ile mali ambayo amepewa na Mungu. Akamwambia Mungu, akaweka Mungu fitina. Akamwambia guza, guza hiyo moja hivi uone. Ayubu atakutusi, atakutukana mbele ya uso wako. Jaribu uguze. Mungu akamwambia shetani, ondoka sasa hivi, yote aliyo nayo iko mikononi mwako. Enda uguze, lakini usiguze moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda sisi tulinde uadilifu wetu, na tunapolinda wĩkindĩrĩku witũ, uadilifu ni wĩkindĩrĩku, na tukilinda uadilifu wetu, Mungu anatutolea ushuhuda hata kwa maadui zetu, sababu anajua wewe huwezi kubadilika. Kwa hivyo ni vizuri sana siku ya leo ulinde uadilifu wako, uria Ngai akũĩ na ũrĩa andũ makũĩ, ũmenyerere mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha ndũkae gũconorithia Ngai. Halo, unajua hata kuna watu tunatoleaga ushuhuda, tunasema mũirĩtu ũcio gũtirĩ ta ũcio, ũcio nĩ mũirĩtu mwĩkindĩrĩku. Alafu baada ya siku chache tunaona tumbo imefika kwa mdo, na hiyo ina challenge that the integrity. Ama tunasema ndugu, ndugu, kwanza sasa ndugu, tumenunua magari, tumenunua magari, si tumenunua magari, si tunatembea barabarani, unaenda unakutana na askari, unakuja unafika hapa nakwambia hii gari haina miguu, hii gari miguu hii leo nero rime, nakuandikia simama pale, anataka kuandikia, namwambia tukinywa kachai, sikunywa kachai uniachilie niende bana. Wewe you are compromising your integrity. Simama kabisa. Kama utaenda uambiwe uende uandikiwe huko, enda uandikiwe. Simamia your integrity. Kama unataka kutembea pamoja na Mungu, simamia uadilifu wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na all the time the devil will want to challenge your integrity. Atataka kuchallenge. Hapa tunaona shetani akimwambia Mungu, wewe umezunguka Ayubu na kila kitu, Umemzunguka na mali zote, umempatia kondoo 1,000, umempatia ngamia 500, punda 500, ng'ombe 500, umemjaza na utajiri, ngamia 500. Wewe umemjaza na utajiri. Huyu mtu anaweza kosa kukufuata kwa nini? Na umemtajirisha. He was challenging Job's integrity. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Job hata baada ya shetani kuharibu mali zake, Biblia inasema ya kwamba alienda akaharibu kila kitu na mwisho akaua watoto wa Ayubu. Na wakati aliletewa habari, Ayubu aliinama chini akamshujudu Mungu akasema, nalikuja bure, nitatoka bure, jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. He stood by his word. Yeye hakuanza kulalamikia Mungu. Na shetani hakutosheka, akarudi. Shetani hana aibu. Akarudi mbele za Mungu akasema, ni kwa sababu ngozi yake umeweka ingine juu yake, hawezi guzwa na maradhi. Mungu akamwambia, nimeondoa, enda ukaguze yeye, lakini usiguze moyo wake. Shetani akarudi kwa Ayubu, akaguza mwili wake, akakuwa mgonjwa, mpaka mke wake akamwambia, ona leo si utukane Mungu ufe uondokee hii tabu. Job never compromised his integrity. Alisimama na uadilifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ona ithuĩ no hata sisi tunaweza kusimamia uadilifu wetu katika jina la Yesu. Kama tunataka kutembea na Mungu, ni lazima tukubali kubeba msalaba, tumfuate yeye aliyetutangulia katika jina la Yesu. Bwana Yesu.